Mimi kwa jina nalofahamika katika Arusha hii, Tanzania hii, naitwa Baba Ali Mbondei, ambaye niko katika soko la Kilombero, pia ni mtuma wa salamu maarufu katika Tanzania hii. Nakumbuka siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11, nakumbuka ilikuwa ni pambano la Simba na Yanga. Nilikuwa na kijana wangu ambaye hivi sasa ndio naweza kusema ni marehemu Ali. Tulikuwa tunafanya biashara pamoja pale kazini kwangu. Aliniomba aende nyumbani kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga mida ya saa 11. Mimi kama baba yake nilimruhusu kwa sababu yeye mwenyewe ni mpenzi wa Yanga, baba yake ni mpenzi wa Simba. Basi tukaachana hapo. Aliingia mpirani kwenye vibanda umiza, akatoka kwenye saa 2, lakini ikabidi arudi tena kwenye saa 5, saa 3 ili aangalie mpira wa Medadi pamoja na Mamelodi. Aliangalia mpira ule jioni, usiku ule akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akalala, kwa sababu anajua baba kaniambia saa 11 niamke ili niende nikamsaidie kazi zake Kilombero, na soko linafunguliwa saa 12. Bahati mbaya alivyotoka saa 11 ile, basi ndipo alipokumbana na umauti wake. Yeye alikuwa anajihami, lakini kwa kuwa kile kikosi cha wale vijana ambao mmoja wapo ndio huyo Dangote kilikuwa kimeshamiri, basi alikimbia, lakini bahati mbaya aliteleza akaanguka. Alivyoanguka wale watu, kwa sababu walikuwa ni wengi, matokeo yake walimpiga visu na kumuumiza moja kwa moja. Sasa wakati na mimi nilikuwa sina taarifa, natoka nyumbani kwangu na sehemu ya tukio na nyumbani kwangu sio mbali. Nimetoka vizuri, nakuta watu wamekusanyika sehemu. Mimi kama baba mtu nikasema ngoja nikaangalie pale, mbona watu wamejaa. Kwa kweli ndugu mtangazaji, nilinyong'onyea baada ya kufika pale na mkuta ni mtoto wangu Ali, hali yake ni mbaya sana tena sana. Sikuchukua muda mrefu, ikabidi nifanye kila jitihada nimchukue kijana wangu nimuingize kwenye bajaji ili kumwaisha kituo cha polisi, kuchukua PF3. Hatimaye nikafika katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu yake. Lakini madaktari walivyofika pale, wao wakaniambia, bwana, mtoto wako hivi sasa ni marehemu. Basi kwa kweli ndugu mtangazaji, iliuma sana, lakini nitafanyaje, sina jinsi. Ikabidi niende kituo cha polisi ambacho ni Central, nikakutana na askari mmoja ambaye kidogo tunafahamiana kwa jina anaitwa Idrisa, akampigia ofisa CAD Gwasikisa. Basi walikuja pale kwa kweli wakanipa ushirikiano mzuri, tukaelekea sehemu ya tukio, ambapo sehemu hiyo ni pale kwenye mashine ya viungo ambapo ni karibu na kanisani, ndiko mauaji hayo yalitokea. Kwa kweli inauma sana, inauma, lakini utafanyaje, mtoto ameshafariki. Najua kwa sababu baada ya kwenda Tanga nilikuwa sijui chochote, lakini nimekaa siku 7 kule, taarifa nikawa naletewa kwa bwana, huku huyu kijana anazidi kuua wenzake, ameua mwingine msichana wa sijui wa shule, kwa hiyo huyu ndio muuaji. Na niliporudi sasa nikafanya upelelezi wangu, nikagundua ni yeye kabisa Dangote ndio mwenye aliyofanya mauaji hayo, kwa sababu tunakaa mtaani kwetu. Kwa kweli sikutaka kufika, kwa sababu ningefika pale na bado nina majonzi kama haya niliyokuwa nayo, basi unaweza kukuta na wewe unaweza kufanya uamuzi mwingine japokuwa umeshakufa, lakini na wewe ukaweza kupata matatizo pale, kwa sababu watu walikuwa ni wengi na wengi wameniambia twende twende, lakini mimi sikuwahi kufika kumuona yule kijana. Kijana wangu kwa kweli ana miaka 47, nimemzaa mwaka 1976. Ameniachia watoto watano, mmoja wa kike, wa kiume wanne, na kijukuu chake kimoja ambacho bado kinasoma vichekechea. Mimi naambia serikali, kwa sababu kama mfano kama Dangote, nilisikia kuwa alikuwa amehukumiwa, ameenda magereza. Baada ya kutoka magereza ndio akaanza tena mauaji huko mitaani. Sasa na kama serikali ninapenda kuiasi, ukijua mtu ana matukio yote hata kama yuko magereza, hebu tujaribu wale wanaoachiwa kwanza waangaliwe huyu ana namna gani kule mtaani, kwa sababu unapomwachia mtu kama yule, matokeo yake baada ya kudhuru mtu mmoja anadhuru watu 6 7. Sasa serikali pia iangalie katika wale wanaosamehewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.